أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamsifu, tunamtukuza, tunamuomba msaada katika kila tunalolifanya, na tunamtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunawakaribisheni nyote katika kikao hiki cha Baraza la Eid kilichoandaliwa na The Islamic Society of North America, Baraza la Waislam TISONA, na kwa niaba yao napenda niwakaribisheni nyote wote walioko hapa ukumbini. Naomba tufungue kikao hiki billati huwa khair, billadhi huwa khair, na hakuna kilicho bora zaidi kuliko kusikiliza Qur'ani tukufu ambayo tutaisikiliza kutoka kwa Al-Qari Al-Mu'azzam, msomaji wetu mkubwa wa Qur'ani ambaye ni fakhri ya Tanzania katika usomaji wa Qur'ani duniani, Al-Akh Al-Ustadh Rajai Ayub. Tunakuomba inshallah utusomee ayatu min kitabillahi tabaraka wa taala kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Hatukupangii aya gani, wewe mwenyewe ndio ambaye utakuwa umetupangia inshallah. Kwa hiyo karibu Sheikh Rajai, na ukumbi ni wa kwako huu sasa hivi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر. قال يا أبت افعل ما تؤمر. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر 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 إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, napenda niwashukuru vile vile walioandaa majlis kama haya mubarak katika siku hii tukufu ya Eid al-Adha, ikiwa imeangukia katika siku tukufu ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu aijalie fi mizani hasanatihim kwa kuweza kutujumuisha pahala kama hapa. Lakini vile vile nimshukuru Samahat al-Mufti kwa fursa adhimu kama hii ya kuweza kujumuika naye na kuweza kustafidi kutoka kwake. Na kwa hakika tuhitajia kamusi kamili ili kueleza nishati anazozifanya Samahat al-Mufti na kazi kubwa ambayo kwamba inaonekana kutoka ashike ofisi.
Sisi zaidi ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri na afya na amhifadhi inshallah, ili tuzidi kunufaika kutokamana na ilmu yake. Ndugu zangu wapendwa, kama tunavyojua tupo katika Eidul Adha, na mada iliyochaguliwa kuzungumzwa ni roho ya haji. Kwa nini roho ya haji? Pengine haji kama fiqhi yake kiupande kujua ahkam na nguzo za haji na wajibat na sunan, huenda tukawa wengi wetu twazijua ima kwa kuzisoma ama kwa kuzifanyia kazi, kuzitabikisha kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia kwenda katika ibada ya haji. Lakini silo hilo ambalo kwamba tunataka kulizungumzia. Tulopenda kuzungumzia ni roho ya haji. Roho ya haji ni kwa sababu tatizo kubwa lililokuwa katika jamii zetu, bali katika jamii zote za Kiislamu, amali za ibada zimebaki kuwa vitendo vya juu bila kuangalia roho iliyokusudiwa katika ibada kama ile. Nikisema hivi nakusudia wenye kuswali ni wengi, watainuka wakishuka, lakini ambao kwamba wanapata ruhu swala, roho ya swala ni wachache. Na ndio yule mmoja katika wema waliotangulia alipomuona mtoto wake amesujudu, viungo vyote saba vipo chini, akamwambia ya bunayya hadha sujud fa aina al-iqtirab, mwambia mwanangu hii ni sijda, yani kiupande wa viungo saba vyote vimegusa chini, lakini fa aina al-iqtirab, iko wapi iqtirab? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha kusujudu alituambia wasjud waqtarib, sujudu uwe karibu. Taib, umesujudu, lakini je, kule kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumepatikana? Ambapo kwamba ndio roho ya swala. Lakini vile vile twafunga, roho ya saumu tunaikosa. Vile vile tunatoa zaka, roho ya zaka tunaikosa. Lakini vile vile wengi wetu tunafanya ibada ya hija, lakini roho ya ibada ya hija bado hatujaijua. Maulama wakiarifisha na wakieleza haji wanasema alhajju lughatan alqasd. Haji ki upande wa lugha maana yake ni alqasd, kukusudia. Na taarifu ya haji kuwa ni qasd ama kukusudia haikubakia katika lugha peke yake, bali upande wa shar'an pia utapata alhajju bado ni qasd, nao ni kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi wanakwenda haji lakini makusudio yao sio Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata mtu anakwambia naenda haji mwaka huu, itakuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Naenda haji nitapata kuona clock tower. Naenda haji nitapata kufika katika mji fulani. Naenda haji nitapata kula chakula fulani. Utaona makasi ama yale malengo ni malengo duni sana ambayo kwamba sio yaliyokusudiwa katika ibada ya haji. Na ndipo pale mtu anapofika katika makawanja matukufu almashair almuqaddasa, anakosa zile hisia katika makawanja kama yale, kwa sababu yaliyomshughulisha ni mambo ya kidunia, ni mambo ambayo kwamba ni ya juu, kwa sababu ibada ina cover ya juu vitendo, na ina roho ambayo kwamba ni kile cha ndani nacho ndio kinachokusudiwa zaidi. Hatusemi lile cover ya juu halitakikani, naam, muhimu, lakini muhimu zaidi kupatikane natija ya vile vitendo ambavyo kwamba tunavifanya. Nikipiga mfano, wakati wa moja katika mabwana wakubwa Ibn Ataillahi As-Sakandari, mwenye hikam maarufu, Ibn Ataillah, safari moja watu wametoka haji, wanarudi kutoka haji, Akamuuliza mmoja katika jopo kama lile, akamwambia kaifa kana hajjukum, haji yenu ilikuwa vipi? Jawabu lilikuwa ni la kusikitisha na la kushangaza. Yule bwana akasema alhamdulillah, vyakula vilikuwa rahisi na vinywaji vile vile vilikuwa rahisi. Yani alhamdulillah, mambo yalikuwa mepesi, vitu vilikuwa rahisi. Ibn Ataillah anaulizia haji, anaulizia shuur, hisia ambazo kwamba mtu amezihisi katika ibada yake kama ile. Vipi ulipoiona Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, ulikuwa na hisia gani? Ulipokuwa unafanya sa'i kati ya Safa na Marwa, ulikuwa una hisia gani? Ulipokuwa unampiga shetani mawe, ulikuwa na hisia gani? Ataka kujua shuur. Ulipokuwa katika wakfa Arafat, katika kawanja la Arafat, ulikuwa na hisia gani? Ataka kujua haji ilikuwa vipi kiupande wa roho na kiupande wa maana. Yule bwana anamwambia vitu vilikuwa rahisi. Lilimsikitisha sana Ibn Ataillah As-Sakandari, maneno aliyotoa alisema, nas'aluhu anil asrar fayujibuna anil as'ar. Sema tunamuuliza kuhusu asrar, kuhusu siri za ibada ya haji, yeye anatujibu kuhusu as'ar, kuhusu bei za vitu, jambo ambalo kwamba ni lenye kusikitisha. Kwa hivyo tukizungumzia roho ya ibada ya haji, nakusudia maana ya ndani ambayo kwamba inatakikana mu'min aihisi katika zile manasik, katika vile vitendo vya haji, kimoja baada ya chingine. Yani unapoanza kwa mfano kuvaa ihram, unakuwa na hisia gani? Unatakikana uwe na shuur ama hisia ya kuwa iko siku nitakuja kutatiwa na kitambara cheupe ama vitambara vyeupe. Yani kama vile leo najitatia na najizungusha vitambara hivi vya ihram, basi kuna siku mimi nitafariki na nguo yangu itakuwa ni kama hii, ni sanda. Lakini wakati huo huo watakikana upate somo la ndani vile vile ambalo kwamba ni roho ya haji, nayo ni kutoka kitu katika moyo wako ama nafsi yako kinachojulikana kama hubbu tarafu'i fil malbas, kupenda kujiinua katika mavazi. Kwa sababu kuna watu wanajigamba upande wa mavazi, atakwambia kanzu niliyoivaa hii ni Haramain, ama ili itoke khuluq ama tabia mbaya kama hiyo ya kupenda kujiinua katika mavazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitambara viwili tu tunajitatia navyo. Kwa hivyo hii ndio roho ya ibada. Unapotoka katika kuvaa ihram, vile vile unapokwenda katika kufanya ibada kwa mfano ya as-sa'i baina safa wal marwa. Ukifanya sa'i baina safa wal marwa, taka ikujie katika akili yako kuwa siku ya kiyama nitakuwa kati ya mizani yangu upande wa kulia na upande wa kushoto. Kafa ya upande wa kulia ambayo kwamba ni ya hasanati, ya mema, ikoje? Unaiangalia, kisha unakimbia katika ya kushoto, vipi imezidi ya kulia, ipi ina wingi? Je, upande wa thawabu ndo wingi ama ni upande wa madhambi? Hii ni hisia ambayo kwamba mtu anatakikana aihisi anapokuwa katika sa'i, anapofanya sa'i baina Safa wal Marwa. Lakini vile vile unapokuwa katika Mina, unapokuwa katika sehemu tukufu kama ile ambayo kwamba watu wamelala katika sehemu zilizobanika, utaona ni magodoro madogo kabisa 2 by 5 pengine, ambayo kwamba lau utageuka unaweza kumgeukia mwenzako ama ukawa juu ya mwenzako. Ile nafasi ambayo kwamba unaipata pale ambayo ni ndogo, ni somo mtu atakikana ulipate kuwa kesho utakuja kutiwa katika mwanandani katika kaburi, na ni sehemu ndogo zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo ujiandae kabisa ili upanue kaburi lako, kwa sababu sisi hapa duniani ukubwa wa majumba yetu ni kwa ukubwa wa ardhi. Kila misaha, kila size ya ardhi ikiwa ni kubwa, basi na nyumba inakuwa kubwa. Lakini katika kaburi kipimo sio hicho. Ukubwa wa makaburi ni kwa wingi wa amali. Kisha kila amali zako zikiwa ni nzuri, ni nyingi na ni nzuri na ni zenye ikhlasi, basi kaburi lako linakuwa ni lenye kupanuka.
Lakini vile vile unapokuwa katika wakfat Arafat, unapokuwa katika kawanja la Arafat, katika ibada kama ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndio hajj, alhajju Arafa, nguzo kubwa kabisa katika nguzo za haji ni Arafa, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha mkubwa sana. Aliulizwa mmoja katika waja wema waliotangulia, na pengine ni Sufyan kama sijakosea, Ibn Uyaina, aliambiwa vipi unamuona nani ambaye kwamba ni muovu zaidi katika siku kama hii? Ilikuwa ni siku ya Arafa na katika kawanja la Arafat. Ambiwa, anaulizwa nani unadhani ni muovu zaidi katika siku kama hii na wakati kama huu? Akasema ni yule ambaye kwamba anadhania kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe. Yani uwepo katika kawanja la Arafat katika siku tukufu, siku ya msamaha, siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaziwacha huru shingo za waja wake kutokamana na moto kama siku hiyo. Alafu pamoja na yote hayo, wewe una dhana mbovu kwa Mola wako na udhanie kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakusamehe ama hutopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo takana ukiwa katika sehemu kama ile uwe na shuur ambazo kwamba ni kubwa, uwe na hisia kubwa, uhisi kuteremka kwa malaika, uhisi kuzungukwa na rahma katika sehemu tukufu kama ile. Lakini vile vile unapokuja katika jamarat, katika kumpiga mawe sheitani, itakana ujue roho ya ibada kama ile. Yani usichukue jiwe ukampiga sheitani ikawa na wewe nafsi yako ni kubwa zaidi na ni ovu zaidi kuliko sheitani. Mmoja katika mashaikh katika kueleza wanasema kuna bwana mmoja alikwenda pale katika kupiga mawe ama kumpiga mawe sheitani. Ni hikaya ya kuchekesha kidogo, lakini ina somo. Wanasema alipokuwa anampiga sheitani mawe, sheitani akamwambia, basi hata wewe unanipiga mawe, wewe mwalimu wangu, wewe shekhe langu katika upotevu umenizidi haswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule akisema watlu alaihim naba alladhi atainahu min ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytan, wape habari za yule ambaye kwamba tulimpa aya zetu kisha akajivua kutokamana na aya kama hizo. Mwenyezi Mungu asema faatba'ahu shaytan, shaytani akamfuata yeye, sio yeye akamfuata shaytani. Hakusema fattaba'a shaytan, sio yeye kumfuata shaytani, bali shaytani alimfuata yeye, namna alivyokuwa amezama katika maasi, namna alivyokuwa amezama katika maovu. Kwa hivyo unapokuwa katika jamarat, unapolipiga lile jiwe, unapompura sheitani, basi kitu cha kwanza uipure nafsi yako, kwa sababu hii ndio inahitajia kupurwa. Naona muda umekwenda, inshallah tutatosheka na kiwango kama hicho ili tupate kustafidi zaidi kutoka kwa mashekhe wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na atuandikie hatua ya kwenda kutekeleza ibada ya haji katika mwaka utakaokuja. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran jazilan Sheikh Mubarak. Wakati Samahatul Mufti anaweka mitambo yake sawa, inshallah naomba tumpe nafasi hii Sheikh Yusuf Naufali aje atupatie mada yake inshallah tabaraka wa taala. Sheikh Yusuf, nadhani ratiba ndio iko hivyo.
Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bil-ibada ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الشهادة أما بعد. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika sikuwa ni mwenye kuzungumza mbele ya mashekhe kama hawa, isipokuwa imtithalu amri, nimeomba nizungumze mawili matatu. Kitu kikubwa tunachokisoma au tunastafidi ni mtu kudumu katika khairi ambayo kwamba ameambiwa au ameifanya au amekuwa nayo katika muda kama huu, siku 10. Yule alikuwa analeta dhikri sana, yule aliyekuwa akisoma sana, yule aliyefunga siku 10, yule aliyetoa zaka, aliyetoa sadaka, yule aliyekuwa akitoa mawaidha, yoyote atakayekuwa alikuwa akifanya khairi katika khairati Kupata yani ightinam fursat hadhihi al-ayyam ni aendelee nazo. Tunachokisoma kitu cha kwanza ni al-istiqama. Al-istiqama wanazuoni tuambia ni afdalu min alfi karama, ni bora kuliko karama za mawalii au karama mtu kufanya karama mara 1000. Tabaraka alladhi khalaqa, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyukum ahsanu amala, wanazuoni tuambia moja katika al-amal al-ahsan ni almudawama, ni kuendelea na kile kitu ambacho kwamba umekifanya. Kama ulikuwa toa zaka, sadaka, uendelee utoe kitu kidogo kila wiki, ama kama unafunga basi uendelee kila Jumatatu au ayami albidh. Kwa maana hiyo, jambo la kwanza tutatoka katika siku kumi hizi tukiwa tuendelee na khairi, isiwe kuwa sisi tumefanya mazuri, tumefunga, tumefanya utaji wa Mungu sana, lakini ikimalizika tumewacha kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huabudiwa katika masiku haya. Jambo la pili, na siku ya kesho na kesho kutwa pia ni katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wadhkurullaha fi ayamin ma'dudatin, na mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo kwamba ni ma'dudatin. Wanazuoni tuambia ayamu ma'dudatin ni ayamu tashriqi, ambayo kwamba ni kesho na kesho kutwa na baada ya hapo tarehe 11 na 12 na tarehe 13. Na faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni nitawataja moja kwa moja. Banu Israila wao walipatiwa kazi ya kutaja neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na result ya kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni adhkurkum, wala hakutaja katikati yake saadhkurukum au saufa adhkurukum, ishara ya kuonesha kuwa ukimtaja ala tul Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja. Wanazuoni wetu watuambia man laysa lahu wird fahuwa qird, mtu ambaye kwamba hana uradi ni nyani. Kwa maana tumetoka katika masiku haya 10 ambayo kwamba tumeambiwa tumtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile dhikrullahi tutafaa kuiendeleza baada ya masiku kama haya. Jambo la tatu ni tusikate tamaa katika mambo yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo katika ayami alhaji na siku za ayami nusuki ni masiku ambayo kwamba ukiyataja wamtaja Sayyidina Ibrahim, kwa sababu Sayyidina Ibrahim ndiye ana mawaqif mengi ndani katika masala ya alhaji, kija katika masala tawaf, kija katika masala wa Ibrahim alqawaid min albayt wa Ismail, kija katika masala wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kija katika masala sa'i rami aljamarat, yote. Sasa Sayyidina Ibrahim alikuwa yomtaka mtoto kwa muda mrefu mpaka alipofika katika miaka 86, lakini ana miaka 86 hakukata tamaa. Kwa hiyo ina maana ya kuwa mimi na wewe ikiwa tuna mradi wetu, pengine wakati ule utaka wewe si wakati wa kheri, kwa hiyo usikate tamaa.
Ile kuna.
Sayyidina Ibrahim alipoomba dua, rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu asema fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria na mtoto aliyemwekevu, mtoto mzuri, mtoto mpole. Hii jambo la nne ni atadhhiya wal istislam, kujitolea na kujisalimisha, yani kuisalimisha amri yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Sayyidina Ibrahim alipokuwa tayari ashamaliza kuwa manake ashaamua yeye amchinja mtoto wake, falamma aslama watallahu liljabin, walipokuwa wamesalimu amri nani wa wawili, Sayyidina Ibrahim kumchinja mtoto wake na Sayyidina Ismail kuchinjwa na babake, watallahu liljabin, akamwelekeza katika ardhi, wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Sasa istislam ni jambo ambalo kwamba twafaa kuwa nalo. Umejaliwa na mtoto kidogo mgonjwa, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni istislam. Umejaliwa kwa wewe huna mali, pengine una shida, una mtihani wa pesa, istislam ni kukubali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uwe katika hali ile, iwe ndio kheri kwa wewe, uwe na furaha, usiwe na dhiki. Umemtaka mtu akuoe au muoe, Mwenyezi Mungu akajalia kuwa usipate unachokitaka, istislam. Lakini istislam hii iwe ndani kuna furaha, iwe ndani kuna ridha kamili. Kwa hiyo ikiwa bado wewe pengine jana ulifanya makosa au leo umeanza kufanya makosa, nasallallahu alaihi wasalama. Leo ni siku ya Eid, watu badili ya kuingia katika kuendelea na kheri zao huanza kubadilika, ikawa tayari sasa hufunguliwa madisko, hufunguliwa maklabu, hufunguliwa sehemu za ushaitana. Nasalullah alafia wassalama. Laysa al-eidu liman libisa al-jadid inma al-eidu liman ta'atuhu tazid. Wanasema tuambie sio Eid mtu kuvaa nguo mzuri au kupanda kipando kizuri. Eid ni yule mtu ambaye kwamba taa yake yazidi. Laysa al-eidu liman tajammala bilmalbusi walmarkubi inma al-eidu liman ghufirat lahu dhunub. Sio Eid ya yule mwenye kuvaa kizuri akapanda magari mazuri, lakini Eid ni ya yule mtu ambaye kwamba amesamehewa dhambi zake, kwa sababu sisi tuko katika siku 10 ambazo tumeelezewa fadhila zake. Kwa hiyo wewe ukiingia katika Eid uwe ni maghfuru dhunub, umesamehewa dhambi zako. Laysa al-eidu liman labisa al-jadid inma al-eidu liman khafa yawm al-wa'id. Eid si mwenye kuvaa nguo mzuri, lakini Eid ni yule mtu ambaye kwamba mwenye kuogopa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusamehewa madhambi zao. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukubaliwa khairati zao. Mwenyezi Mungu atuingize, atufanye katika wale mulhaqina wa waja wema walofanya mema, ambao kwamba wana uwezo wa kufanya mema, kwa sababu sisi wengine nufusi zetu dhaifa, na tukifanya tufanya kisha tusahau, turudi tena.
Amin.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu an yulhiqana bisalihina fi niyatihim, fi da'awatihim, fi kulli shay. Amin rabbil alamin. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahatul Mufti, karibu sana katika baraza hili. Mimi ndugu yako Ismail Yusuf, nadhani tushawahi kukutana mara moja mbili. Mara ya mwisho tulikutana haji, ulikuwa katika msafara wa haji na mimi nilikuwa nimeongoza. Naam, kwa hiyo nadhani tunajuana. Karibu sana katika baraza hili, na kwanza tutolee salamu halafu tutaendelea kidogo na ratiba kabla hatuja kukabidhi mic inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bik. Naam, kwa mujibu wa utaratibu wetu sasa hivi tutasikiliza risala fupi kutoka kwa waandalizi kuhusu hili baraza lao la Waislamu hapa Amerika. Watatueleza kwa kifupi malengo yao ni nini, na mzungumzaji atakuwa ni Ukhti Mwajabu. Ameniomba kwamba asionyeshe sura yake, lakini tutasikiliza sauti yake. Kwa hiyo Ukhti Mwajabu, karibu. Naomba afunguliwe ili asome hiyo risala yao inshallah, alafu tuendelee kumkaribisha Mufti inshallah. Karibu ukhti.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, waheshimiwa mashehe zetu tofauti wa jukwaa hili, waheshimiwa na wanajukwaa wenzangu, karibuni sana katika jukwaa letu hili la leo. Na hakika tumepata fursa kubwa sana ya kutembelewa na kubarikiwa na shehe wetu mkuu, Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zuber. Karibu sana Al-Fadhilatu Sheikh. Kwa kwanza naomba kutoa taarifa fupi tu ya jukwaa letu. Baraza la Waislamu Marekani TISONA inasimama kama The Islamic Society of North America. Baraza hili tumelianzisha 10 la mwisho ya Ramadhani ya mwaka huu na mwanzishi wetu akiwa Sayyidatul Arafa Omar. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu ya dini yetu ya Kiislamu kwa watoto na watu wazima na pia kuunganisha Waislamu wote wanaozungumza Kiswahili hapa Marekani na vitongoji vyake. Mpaka sasa tumefanikiwa kupata kwa upande wa watu wazima tumefanikiwa kupata madarasa 7. Tuna darasa kila siku ya wiki na walimu tofauti tofauti. Nikiyapitia tu moja kwa moja, kama Jumatatu tuna darasa la Sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaongozwa na Ustadh Ghalib Monero wa Tanzania. Jumanne tuna tafsiri ya Quran inaongozwa na Ustadh Saif Kibwana wa Egypt. And then Jumatano tuna 40 Hadith of Nawawi inaongozwa na Sheikh Ismail Yusuf wa UK. Alhamis tuna Quran with Tawjid inaongozwa na Sheikh Abdullah Muhammad.
And then Ijumaa tuna General Studies, the fiqh ambayo inaongozwa na Sheikh Ismail again. And then Saturday kuna darasa la wasomi wa kike ambayo inaongozwa na Sheikh Mbarak from Kenya. Na Sunday kuna Nuru ya Qurani tafsiri ambayo inaongozwa na Sheikh Walid bin Omar. Pia katika hao pia tuna madarasa ya watoto wa miaka between miaka 7 mpaka miaka 21, ambayo kati ya madarasa tuna Aqida, Quran, Akhlaq na Sira. Haya madarasa ya watoto yote yanaongozwa na Sheikh Isa Othman Isa wa Tanzania. Katika TISONA pia tunahamasishana katika kusimamia na kutekeleza nguzo 5 za Kiislamu. Katika hili tumeweza kutoa mbuzi kwa mwaka huu tayari tumeweza kutoa mbuzi 30 ambao wameweza kusambazwa Tanzania na Kenya wakati huu wa Eid al-Hajj. Jukwaa hili ni changa sana, lakini tuna malengo makubwa ya kujifundisha na kusambaza elimu katika dini, elimu ya dini, ili tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kuisimamia vyema na kuitetea dini yetu ya Kiislamu. Tunakukaribisha sana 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 Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na tunakuomba usituache katika harakati hizi. Mimi
Inshallah, inshallah.
naitwa Mwajabu Nzuruni Mugula, ni mmoja kati ya viongozi wa TISONA. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sister Mwajabu ni mtoto wa almarhum Haji Hanzuruni Mungula ambaye tumemzika, amezikwa hivi karibuni Tanzania. Ni katika viongozi hapa pamoja na wenzake kina Sayyida Arafa na wengineo. Alhamdulillah tuko nao kwa kipindi sasa tokea walipoanzisha hapo. Tunajitahidi na ni sehemu ya harakati ambazo mimi binafsi pamoja na kwamba niko Uingereza, lakini naona zinahitaji kuungwa mkono, na nadhani kwamba Mufti utakubaliana nasi, na kwa hiyo basi tutakupa huu muda utupe maelekezo yoyote unayotaka kutupa, utufundishe chochote unachotaka kutufundisha, utukosoe popote pale ambapo unaona kwamba tumekosea. Ni nguzo yetu, wewe ni nguzo yetu. Kwa hiyo na mwongozo wako ndio ambao utatusaidia kujenga dira ya kule ambapo sisi tunataka kuendelea, mimi binafsi kama Ismail, lakini pia wanabaraza na mashehe wote kama alivyo Sheikh Yusuf Naufali hapa kutoka Kenya au Sheikh Mubaraka. Wewe ni kiongozi wetu, ni mlezi wetu, ni msimamizi wetu. Kwa hiyo nasaha zako tutazisikiliza kwa makini sana na tutazifanyia kazi kwa kadri tutakavyoweza zote insha Allah tabaraka wa taala. Karibu samahatukum.
Shukran, shukran jazila, inshallah. Shukran jazila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'th wan nushur. Amma ba'd, ndugu zangu mlioko huko Marekani ambao mko katika jukwaa hili la baraza ambalo linafanyika leo katika kipindi hiki kwa saa za huko kwenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullahi.
Kwanza nichukue fursa ya kuwapongeza kutokana na jambo hili ambalo mmeweza kunishirikisha. Sikuwa nikilijua kama kuna jambo ambalo mmelianza nyinyi huko, na pia limewafurahisha Waislamu wengi ilipokuwa nawaeleza kwamba kuna kipindi cha jioni kwa huku kwetu nitazungumza na Waislamu walioko Marekani. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kuanzisha utaratibu huu ambao kwamba mmeuanzisha, na kwa mujibu wa risala ambayo amesoma Ukhti Mwajabu, ambaye baba yake mimi ni rafiki yangu mkubwa na ambaye alikuwa pia ni katibu wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na ambaye nilikuwa niko karibu naye mno na niliweza kuwa chachu ya kuweza kumfanya awe katibu wa baraza kipindi hicho. Na hata katika msiba wake mimi nilikuwa mbele katika kusimamia. Ukhti Mwajabu amezungumza mambo mengi yanayoonyesha uchu na hirs ya kusimamia dini hali ya kuwa mko huko nje, ili wasije watu waliomizunguka wakawa hakuweza kupata chochote katika dini. Juhudi mnaoifanya ya kuwakusanya mashekhe, kuwasiliana nao, wakina Sheikh Yusuf, wakina Doktor na wengineo wengi, ni juhudi nzuri sana. Mimi kwanza, kabla sijaendelea na lolote, niseme kwamba ninamiunga mkono mimi mwenyewe binafsi, lakini pia ninamiunga mkono kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chombo ambacho ndio kinachosimamia masala yote ya Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Ninawaunga mkono sana na ninawaombea Mungu insha Allah Taala muweze kuendelea vizuri na msimamo huu na utaratibu huu mlionao. Mwenyezi Mungu awape taufiki kubwa ya kuweza kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku mkijua kwamba hamtopoteza chochote. Hayo mnayoyasimamia ndio mambo ambayo anayataka Mungu, anayataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo niwapongeze, kisha niwashukuru pia kwa kufanya kazi hiyo kubwa ya da'wa na tabligh, ambayo ndio kazi kubwa kabisa waliopewa mitume na wakarithishwa ulama na akarithishwa kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mnafanya wajibu wenu, mnafanya kazi yenu. Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa bora insha Allah hapa duniani na kesho akhera insha Allah. Mimi niwahusie kitu kimoja cha kwanza, mshikamano na umoja. Jaribuni kujenga zaidi mshikamano kama mlivyouanza, msiuache, muujenge mshikamano, mhakikishe kwamba mshikamano wenu umekuwa imara zaidi na umoja wenu uwe imara zaidi. Hili ndio jambo la pekee yake ambalo litaweza kutuondoa sisi katika matatizo na changamoto katika Uislamu. Na kama mnavyojua na mmesoma nyinyi, Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuwe na mshikamano mkubwa sana. Hata pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Mungu anataka kutuonesha wajibu wa kushikamana, kwamba Muislamu katika kujenga Uislamu hakutowezekana kujengeka huo Uislamu kama hakuna mshikamano na umoja katika huo Uislamu. Jambo la kwanza ni kujenga umoja na mshikamano kama alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujenga umoja na mshikamano. Na usisitiza huo mshikamano na umoja kwenu nyinyi, kwa sababu ndio nguzo ya peke yake itakayoweza kusimamisha hayo malengo mlioyazungumza punde katika kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele na watu wanapata maendeleo. Na ni kwa uzoefu na khibra iliyokuwa kubwa sana ambayo tumeivuna sisi katika uongozi wa Kiislamu, tumeona kililosababisha mpaka Waislamu leo tuko nyuma kama inavyoonekanwa, na hasa huku kwetu Afrika, ni kwa sababu ya kuachia nafasi kwa watu, wakawa watu hawapatani, wakawa watu hawapendani, wakawa watu hawako pamoja, ukawa kuna mambo ya kufarakana, taasisi kwa taasisi zinagombana, msikiti kwa msikiti wanagombana, madrasa kwa madrasa watu wanagombana, almuradi kila mmoja ana jambo lake. Huu ni msiba uliokuwa mkubwa kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo ndio mambo ambayo yamesababisha kuleta changamoto nzito iliyosababisha mpaka masala yanayohusiana na maendeleo katika Uislamu yakawa tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma katika elimu ya kawaida ya kimazingira hii ya secular education, lakini pia tumerudi nyuma hata katika elimu ya dini. Sasa hivi imekuwa dini watu hawataki kusoma, watu hawaendi madrasa. Tuna vyuo vingi, mimi mwenyewe nina vyuo vingi. Nina chuo kinaitwa Ma'hadu Nuri Al-Islami, ambayo zamani tulikuwa tukiita Madrasatu Salafia. Tunayo kubwa sana, nimefungua mwaka 1999, ina wanafunzi karibu 1000 wanasoma dini. Tunapata tabu sana namna ya kuwakusanya vijana, lakini tunayo Zubairia Islamic Center, na huku kwenye baraza tumefungua kitu tunaitwa Darul Maarif, ambayo tumetoa agizo kwamba kila mkoa kuanzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif ili Waislamu waweze kufaidika kusoma elimu ya dini, wamjue Mungu, wamjue Mtume, wajue namna ya kuongoza Uislamu, alafu wasikose vile vile elimu ya mazingira kwa ajili ya kupambana na changamoto za ulimwengu huu. Hayo ndio mambo makubwa sana ambayo tunayasimamia. Kwa hiyo mjenge mshikamano kama Mungu alivyotuambia kwamba shikamaneni na kamba ya Mungu nyote, wala msifarakane, msitengane, mwe kitu kimoja. Neema na baraka, yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mungu uko pamoja na wengi. Mnapokuwa katika mshikamano, basi mtapata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ndio jambo muhimu sana. Kugombana hakuna maana. Hata asubuhi katika Eid tumezungumza sana katika baraza la Eid, tukawakumbusha Mungu anavyosema katika surati Al-Anfal ile aya 46 mashhura aya hiyo, wa atiu Allah wa rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yesu Mungu ametueleza wazi katika aya hiyo kwamba mtini Mungu na mtumewe, mtini Mungu na mtumewe. Mwenye haki ya kutiiwa wa kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu aliye mu'min Muislamu kamil aliyetamka matamko mawili ya shahada, huyu anatakiwa mtii Mungu na amtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mbele akasema msigombane, kwa sababu mkigombana mtashindwa, mtaweka ufa ambao kwamba utatumiwa hata na maadui katika namna ya kuyatenganisha na kuwafarikisha. Lakini vile vile nguvu zenu zitaondoka, mtakuwa hamna nguvu, kwa sababu nyinyi mmejaribu kuweka ufa ambao unawasababisha watu waweze kupenya na kuweza kuwavuruga. Kwa hiyo kuondosha magombano, kuondosha migogoro baina yetu ndio sababu na asli kubwa itakayoweza kutupeleka katika maendeleo makubwa. Lakini nimefurahishwa na kwamba mnasimamia sana masuala ya kuwasomesha watoto adabu, kuwafundisha watoto akhlaq, kuwafundisha watoto dini, wamjue Mungu, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo muhimu sana, na kwenu nyinyi mlioko huko ni jambo kubwa kabisa hilo la kushika, kwa sababu kama itakuwa hamwezi kuwafundisha watoto mkawaelekeza kwa Mungu, wakasoma Qur'an, wakapata na ilmu. Nimesikia kuna vipindi vya tafsiri, kuna vipindi vya masomo mbalimbali vyenye mashekhe niliwasikia ambao ni mahiri wanafundisha. Hili ni jambo ambalo kwamba linahitaji kusukumwa na kutiliwa nguvu, kwa sababu watoto wetu tuweze kuondoa katika fikra nyingine zilizokuwa hazina msingi, waweze kumjua Mungu wake na waweze kuijua dini yake. Baadaye tupate watu ambao watakuja kuutetea Uislamu kwa nguvu zote, kwa sababu Uislamu unahitaji maandalizi. Uislamu unahitaji viongozi walioandaliwa. Uislamu hauwezi ukaongozwa na mtu ambaye hajaandaliwa kisha akachukuliwa tu wakati wa mahala akaambiwa yeye ni kiongozi. Lazima iwe ni mtu aliyoandaliwa, na maandalizi ndio yanakuja, tunaanza nayo kwa watoto wasome vizuri, tuiangalie hiyo jamii kwa macho mawili ya mazingatio. Tukifanya hivyo itakuwa tumewatendea haki watoto wetu, na itakuwa na sisi tumeweza kujiokoa na moto ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wasioangalia familia, wasioangalia watoto. Nimefurahishwa vile vile na ile kwamba pia masomo yanawagusa wakina mama. Mama mmoja tu ni umma, mama mmoja ni umma. Ana uwezo mkubwa sana katika kuendesha mambo na kusimamia mambo na kuyasukuma mambo mbele. Na ndio maana tunasema siku zote kwamba wakina mama hawa wana nguvu kubwa zaidi katika Uislamu, wana msaada mkubwa zaidi katika kila jambo linalohusiana na jamii. Kwa hiyo hawa wakina mama watakiwa wakazaniwe, wapate ilmu, wamjue Mungu wao vile vile, wasome mambo mbalimbali, wajue Mungu anataka nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza nini. Hayo ni mambo muhimu sana ambayo nimeyasikia katika risala, na mimi nimependa sana niaguse kama kitu ambacho cha kumitia nguvu muweze kushikamana barabara na msiache njia hiyo. Na mimi namiunga mkono kama kiongozi wenu wa dini katika nchi hii ya Tanzania, niko pamoja na nyinyi katika kila jambo, na ambalo kwamba mtaliona linahitaji msaada wangu au maelekezo yangu au ushauri wangu, basi mimi niko tayari. Milango katika baraza tulishaifungua muda mrefu, tukasema kwamba milango ya BAKWATA maftuha, abwabul majlis al-a'la lishuuni al-islamiyya bitanzania maftuha. Nyinyi wakati wowote tunahitaji vile vile ushauri wenu, si nyinyi tu kwamba mnahitaji ushauri wetu sisi huku, bali na sisi pia tunahitaji ushauri wenu nyinyi huko mliko. Mzee, muweze kutushauri, muweze kutuambia mnayoyaona ambao ni mazuri, sisi tunaweza tukashika huku tukafanyia kazi kwa maslahi ya dini ya Uislamu. Nimetoe woga kidogo kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA sio lile ambalo linafikiriwa toka zamani, ambalo watu walikuwa wanalikimbia labda kwa sababu ya kutokufahamu vizuri labda au taksir ambazo zilikuwa zinapatikana katika baraza. Tumejaribu katika uongozi huu wa sasa kuangalia changamoto moja moja na tukajitengeneza maswali, kwa nini Waislamu wanakimbia baraza, tufanye nini ili Waislamu warudi katika baraza? Na ndio haya tunayoendelea nayo. Sina shaka kwamba ile slogan yetu mmeisikia, ambayo ndio falsafa ya baraza ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Tunataka Waislamu sasa wajitambue, Waislamu wabadilike, Waislamu waache mazoea. Wakishika mambo hayo matatu, hapana shaka Uislamu utakwenda mbali katika nchi yetu na katika nchi zetu zote za Afrika na hasa Afrika Mashariki. Tutaendelea mbele katika kila jambo. Tuna mambo mengi ambayo kwamba sisi tunataka tuwe nayo. Katika upande wa elimu tuna changamoto nyingi. Tunahitaji kuona kwamba Waislamu wanajaribu kusimamia madarisi zao na vyuo vyao na hata katika vyuo vikuu vyao vile vile tuweze na kupata vyuo vikuu vingi, na tuko katika juhudi hizo. Na nyinyi vile vile tunawafahamisha kwamba huku tuna juhudi hiyo na tunaendelea nayo mpaka sasa hivi. Tuna chuo kimoja tu Tanzania cha Kiislamu, lakini mimi nina juhudi ya chuo kingine kupatikana ambacho tunatarajia insha Allah Taala watu kutoka Saudi Arabia kutupatia chuo hiko, na sisi tumekushapata vitu vingi mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu mlioko huko mtuunge mkono juu ya jambo hilo kwa ajili ya kunyanyua ilmu ya dini na dunia hapa nchini kwetu Tanzania kwa maslahi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kwa ajili ya kupata ilmu itakayosababisha kuweza kuendesha dini yetu ya Kiislamu vizuri. Lakini nawaomba vile vile muweze kuangalia masuala ya uchumi. Changamoto nyingine inayotusumbua sisi ni uchumi. Uchumi unatusumbua sana, na ndio tunaendelea na taratibu zinazohusiana na mambo ya uchumi. Nimemsikia punde tu Sheikh Yusuf hapa akizungumza namna ya Uislamu unaweza ukenda vipi mbele, na mimi ninamuunga mkono katika maneno yake kwamba Uislamu ndio kama alivyozungumza Sheikh Yusuf kwamba Uislamu una mambo mawili tu inatakiwa watu waelewe. Jambo la kwanza ni kujitolea na jambo la pili ni kutoa. Ni mambo siku zote tunazungumza sana haya kwamba inatakiwa Waislamu tujitolee nafsi zetu katika kujenga Uislamu na kuusimamia Uislamu katika majalati mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Tuusimamie Uislamu kwa kujitolea sisi wenyewe, lakini vile vile kwa kujitolea kile tulichokuwa nacho, kwa kutoa, kujitolea na kutoa. Uislamu ndio utasimama. Tukijitolea wenyewe nafsi zetu na tukatoa tulichokuwa nacho, basi hapana shaka Uislamu utakwenda mbele, na ndio ilivyozungumzwa katika Qur'an. Hayo ndio mambo makubwa kabisa ambayo natakiwa tushikamane nayo ndugu zanguni Waislamu wenzangu ambao mko huko Marekani katika baraza hili la leo ambalo tunazungumza haya maneno hapa. Na haya mambo ya kujitolea na kutoa ni mambo mazito na magumu ambayo watu wengi wanafikiria labda kuswali tu ndio tayari ushakamilika Uislamu, au mtu akawa anafanya ibada ya hija mathalan kama tulivyo katika kipindi hiki. Kumezungumzwa sana hapo masuala yanayohusiana na kutaalaki na mambo ya hija, akaona ndio amefanya jambo kubwa sana. Uislamu unatakiwa pia mtu aelewe kwamba kuna mahali pengine panahitaji Uislamu upate maendeleo makubwa, na ndani ya ibada ya hija ina mambo yote yamekusanywa na ibada moja, mambo yote matano, nguzo zote tano zimo ndani ya nguzo moja ambayo ni hija. Na katika jumla ya yaliyomo ndani ya nguzo ya hija ni kujitolea na kutoa. Kwa hiyo lazima tujikite katika masuala yanayohusiana na kujitolea na masuala yanayohusiana na kutoa kile tulichonacho kwa ajili ya kusimamisha Uislamu. Na nyinyi mnaweza mkaangalia ni katika upenyo gani mnaweza mkautumia katika kuhakikisha kwamba tunajenga masuala ya uchumi na kuweza kufika mbali katika hilo. Na hilo ndilo changamoto kubwa, kwa sababu hata wenzetu tunaona wamekwenda mbele sana kwa sababu wameweza kujitolea na wameweza kutoa. Na sisi tunatakiwa tujitolee na tutoe ili tuweze kufikia mahala ambapo tutaondosha malalamiko ya kusema sisi tuko nyuma, sisi tuko nyuma. Maendeleo hayawezi yakaja kwa kusema sema tu sisi tuko nyuma. Lazima tujenge ari, tujenge pupa, tujenge uchu wa kujenga uchumi wa Kiislamu na maendeleo ya Kiislamu katika masuala ya elimu, katika masuala ya uchumi na mambo mengine ya maendeleo. Na Waislamu wenzenu walioko huku wao wanaelewa changamoto tulizokuwa nazo na wanaona matatizo tuliyokuwa nayo, na nyinyi tumikumbushe matatizo muweze kuyafahamu na tushirikiane sote kwa pamoja, sisi na nyinyi, kuhakikisha kwamba tunadadavua matatizo yaliyoko na mwishowe tunafika mahala tunakuwa na sisi tunakuwa na maendeleo katika maeneo yote, katika upande wa elimu na katika upande wa uchumi. Ndugu zanguni, bila mali hatuwezi tukafanya jambo lolote. Hatuwezi tukafanya jambo lolote. Kila kitu kinahitajika mali yatumike. Kwa hiyo ni juu yetu sisi tuangalie pia upande huo kwa ajili ya kushughulika na masuala yetu haya ambayo kwamba yataweza kutufanya sisi tuwe Waislamu wazuri na ambao kwamba tunahitaji tupate maendeleo kupitia katika maeneo hayo. Nimezungumza kwa kiasi, na insha Allah Taala wakati mwingine tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana Samahatul Mufti, tumesikia ujumbe wako, umetuhimiza mshikamano na umoja na umetukataza tusitengane, tuwe wote wamoja. Umetuhimiza tutambue jukumu letu kwa watoto wetu hawa tulionao huku, tutambue jukumu letu kwa ndugu zetu waliokuwepo nyumbani, namna gani tutasaidia kiuchumi na kifikra na kadhalika. Nasi tunaahidi inshallah tutayatekeleza haya, tutayatekeleza, itakuwa amin, itakuwa ni pati, itakuwa ni sehemu ya sera zetu na dira yetu kuelekea mbele inshallah tabaraka wa taala.
Naam. Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma amin.
Sasa vile vile nadhani muda wetu umekwenda. Sasa tulikuwa tumeshafikia mwisho wa kufunga hili baraza kwa leo, na tunakuomba kazi nyingine. Kabla ya kukuomba kwamba tunakupa ahadi au zawadi kwamba utakapotaka chochote ukadhani kwamba hawa vijana wangu waliokuwa Marekani watafanya, basi tupigie simu, sisi tuko tayari. Hawa vijana wangu waliokuwa Uingereza watafanya hili, tupigie simu, inshallah sisi tutakuwa tayari kwa kadri atakavyotuafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah.
Hilo tunakuahidi Mheshimiwa Mufti.
Ahsante, ahsante.
Lakini Ahsantum.
Ahsante, ahsante.
Lakini la mwisho tunakuomba utuombee dua, ututulie fatha ya mwisho kutufungia kikao chetu cha leo inshallah.
بنية الفتوح والملوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح ولتوبة النصوح إلى حضر سيدنا حبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيب المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. صراط الذين غير المغضوب.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما.
Amin. Amin.
اللهم إنك عالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع حوائجنا فاقضها.
Amin. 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 Amin.
اللهم اجعلنا محبوبين في قلوب عبادك وأعزاء في أعينهم، واجعلنا وجهاء في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال ويا حسن الفعال ويا قائما بلا زوال ويا مبدئا بلا مثال.
Amin. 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 Amin.
فلك الحمد والشرف والمنة على كل حال. يا صريخ المستصرخين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا.
Amin. Ya Allah. Ya Allah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, kwanza na mshukuru mufti wetu kwa kututakia mkono wa Idi. Tumeyasikia maneno yake na insha Allah tutayafanyia kazi. Hapa ndio utakuwa mwisho wetu. Tunamshukuru mufti wetu, tunamshukuru kiongozi wetu Sheikh Ismail Yusuf, Sheikh Yusuf Al-Naufal, Imam Mubarak, Baraza la Waislamu USA TISONA, Ukhti Mwajabu Mgola, Ukhti Harafa na wengine wote mliohudhuria katika ukumbi huu wa leo wa siku ya Idi. Eid Mubarak. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Samahani, Samahatul Mufti, hatuwezi kukupa juisi. Tuko
Allah
Allah Allah.
Allah,
Tutamani tushirikiane pamoja tu lakini safa
tuko pamoja inshallah taala, tuko pamoja na mambo haya mlioanzisha ni mambo mazuri.
inshallah.
Mungu awabariki inshallah.
Amina ya rabbil alamin. Amin.
Amina.
أنا مسلم،